Live bila chenga, live bila chenga. Babake na Levo, mtaalam, fundi manyumba. Hello Instagram, hello, hello. Mwambwamwe. Nimekuja live kwa moja. Kuna alama nyingi tulikuwa tukizipokea, yani nimekuja live kwa sababu moja. Kuna baadhi ya lawama tumekuwa tukizipokea kutoka nchi za nje kwamba kuna kijana yuko anazalilisha nchi. Yaani huwezi anapiga show, akishapiga show wanajitokeza wa Ivory Coast 6, wa Kenya 2, wa Nigeria 11, lakini vibe analoimba nalo ni kama ukumbi umejaa. Sasa hii imekaaje? Hapo kijana, hii imekaaje hii? Nadhani ni kuongea na BASATA kuwaambia kwamba wafute kibali cha msanii huyu kuperform nchi za nje kama Marekani, arudi hapa hapa apige Tandahimba wapi wapi, maisha mengine yaendelee. Lakini kitendo cha kusema yeye ameenda Marekani kuwakilisha nchi alafu amejipatia Wakenya 4, hii sio sawa. Alafu kibaya zaidi amesafiri na mnafiki. Kuna kijana mmoja ni mnafiki amesafiri naye, mbona haonekani kwenye show jamani? Umesafiri na mtu, mbona haonekani kwenye show? Kwamba na yeye sasa umesafiri naye. Bwana mdogo ni mjanja sana yule mwenye kisembe, anaogopa kuchafua CV yake. Kwa hiyo anachokifanya yeye anajificha, muda wa show isipojaa anajificha, haonekani, anamwachia ndugu yako roho ngumu korosho, mwenye roho ya korosho apambane na Wakenya 9. Dunia ni ngumu sana. Call me Blue Chao, Bile Voba, mtaalam fundi manyumba. Kumbuka ni haya ni macho manne. That is, I'm happy for that. I'm happy. Kijana, endelea kushikia simu niongee na vijana wa live Instagram. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kijana anayezalilisha nchi? Tuma maoni hayo kupitia official Baba Levo au nenda kwenye page ya Blue Chao, andika unachokiona, lakini tutamtuma Diamond kama Rambo, Diamond Platnumz aka Rambo, aende akakomboe nchi huko Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, kuhakikisha sehemu pote ambayo tumepalichafuliwa na kijana huyu, yeye anaenda kusafisha msanii kutoka Tanzania, kwa sababu yule kijana hakuna aliyemtuma kuwakilisha nchi huko. Level ya kuwakilisha nchi hajafikia, hamuelewi. So all in all, I'm happy and sitojali kama atanuna, lakini still anapaswa ajitulilie. Mbona sisi wengine tumejitulilia hapa? Tunajua kabisa kuwakilisha nchi bado. Unakaa nyumbani, unatulia, unakula maharage na watoto, maisha yanaendelea. Kiherehere kilimtoka wapi? Ametoa kiherehere wapi cha kwenda kujifanya anawakilisha nchi? Na jana kaenda kuomba show ya Wakenya ili na yeye aonekane amejaza, lakini bado kawatia mkosi, hawajajaza pamoja. We die together. Wamedai together, nayo hiyo ni matata mazito. Umeona bana? Sasa itakuwaje? Nikajaribu kumpigia promoter ambaye amewapeleka, bwana vipi? Akasema bana, sasa unajua nilikuwa nimeshawalipa kidogo hela, sasa natafuta nauli namna ya kuwarudisha nayo hiyo, kwani pambane kidogo nitafute nauli. Kwa kinachomsababisha mpaka sasa hivi yuko huko ni nauli, ni nauli ya kwenda kuna nili kurudia Bongo. Kile kiuhalisia yeye mwenyewe ameshaona maisha ni magumu, Apartment walikuwa wamepangishiwa, chumba kimoja kimerudishwa, kwa hiyo wanalala chumba kimoja wamerundikana wawili. Watapataje mademu hawa vijana?